Ni wanawake ambao they are doing something with their lives. Ni wanawake ambao wanafanya vitu vinavyoonekana na wanafanya vitu vinavyoeleweka na vile vipawa na ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao. Kwa hiyo ili uwe mwanamke anayeheshimika na ili uwe mwanamke anayetambulika katika jamii, haishii tu kuwa mama ama kuwa mke. Nikawafundisha wanawake mahali, nikawaambia dokta kwamba a woman was not just created for the kitchen and the bedroom. Mwanamke hakuumbwa kwa ajili ya jiko na kitanda tu. Mwanamke hakuumbwa aishie jikoni na chumbani tu. Ndani yako kuna uwezo zaidi ya kukatika. Ndani yako kuna uwezo zaidi ya kupika. Lazima ufike mahali uamue kutumia ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako kama mama. Lazima ufike mahali uamue kuwa na macho ya tai, macho yanayoona zaidi ya jinsi unavyoonekana kwa namna ya nje. Juzi niliweka clip kwenye Instagram. Nilikuwa nawafundisha wasichana kule Dar es Salaam, huwa tunafanya ibada za wanawake na wasichana kila mwezi. Nikawa nawaambia wasichana, kuna wasichana wanasema nataka mwanaume atakayenioa awe na gari, nataka mwanaume atakayenioa awe na nyumba, nataka mwanaume atakayenioa awe na degree. Nikawauliza wale wasichana, na wewe una nini? Unataka kuingia kwenye ndoa, unataka kuolewa na mwanaume mwenye kila kitu. What do you have? What are you bringing into the table? Wanawake wengi wanategemea uzuri wao, lakini siku moja nilikuwa nafanya ka research kadogo, sasa hivi ninafanya masters ya Christian leadership na nimeapply kufanya PhD mwakani. Gusa jirani yako mwambie jiongezee thamani. Usiishie